Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, kama unavyoona hali ndio iko hivi sasa hivi uwanjani hapa Taifa. Washangiliaji ni wengi kweli kweli, yani umati umekuwa kama wote, na huko nje bado foleni imekuwa ni ndefu kweli kweli katika ukataji wa tiketi, lakini kwa ndani sasa hivi hali ndio kama unavyoweza kuona, na mtanange unaendelea pale katikati kukiwa na timu ya wanawake ya Yanga ikiwa inaendelea kuchuana pale, wakati tunaendelea kusubiri bado timu yenyewe sasa kuja kuingia kufanya vitu vyake, lakini pia tukumbuke tu kwamba leo Konde Boy atakuja kufanya vitu vyake hapa. Nataka uone tu jinsi ambavyo umati umetaradadi katika viti huko juu kama unavyoweza kuona hapo, hali ndio iko hivyo, na sasa hivi tunaamini kwamba kila kitu kitaenda sawa kabisa hapa kama ambavyo kimepangwa. Utaratibu ni mzuri sana kuanzia huko getini mpaka kufika huko ndani. Utaratibu ni mzuri sana wa kuingia, kwa hivyo inakuwa haileti tashtiti wala haileti vurugu ya aina yoyote. Maaskari wako vizuri katika kuhakikisha usalama unakuwa mzuri, lakini pia raia wamekuwa na adabu kweli kweli, na kama unavyoweza kuona askari wapo kila kona, ili mradi tu kuweza kuhakikisha usalama unakuwa vizuri. Wanayanga wamejitoa kweli kweli siku ya leo kama unavyoweza kuona hapa katika huu uwanja, na vile vile mashabiki wa timu nyingine na wenyewe wapo, lakini kuwaona kwa kweli sio rahisi sana, kwa sababu kama unavyoweza kuona jezi za Yanga ndio zimekuwa nyingi karibia uwanja mzima. Ina maana mashabiki wa Yanga ndio wamekuja kujaza huu uwanja siku ya leo. Hii imekuwa tofauti kidogo na ni ya kihistoria kama ambavyo imewahi kutokea pengine huko zamani, lakini leo ni kama inavunja rekodi tena. Kwa hivyo hongera kwa wanayanga wote walioamua kufika hapa uwanjani ili kuweza kusupport Yanga, lakini pia hongera kwa viongozi wa Yanga, hongera pia kwa serikali kuweza kuhakikisha usalama hapa na vitu vingine vinavyoendelea. Mimi ninachotaka tu uendelee ku stay hapo ili uweze kupata update zote zinazoendelea ku happen hapo uwanjani. Na mpaka sasa hivi bana, wakina dada wanaoendelea kucheza hapo katika uwanja tayari imeshaingia goli moja hapo, na tunaendelea pia kusubiri kuona vitu vingine vitaendaje. Tukumbuke tu kwamba mambo ni mengi kweli kweli yanayoendelea hapa leo, na kama bado hujafika basi fanya tu kuweza kujiongea hapa, kwa sababu bado muda upo na vitu vingine vitaendelea. Njoo muone Konde Boy hapa leo akiwa anateremka na ndege, so sio vitu vya kukosa hivyo, ni vitu vya wananchi, timu ya wananchi. Wananchi wako wengi kweli kweli hapa leo uwanjani kuweza kuhakikisha timu yao wanaipa support kwa 100%. Kwa hivyo na kama wewe pia ni mwana Yanga ama ni mwananchi na unaisupport Yanga, basi fanya kujongea maeneo ya hapa ili uweze pia kushuhudia. Tunaweza kuona pale mwanadada amepanchi goli kutoka kwa timu pinzani na anawazomea, ndio maana shangwe zimekuwa nyingi kiasi hiko. Kwa hivyo kikubwa, hebu fanya kufika uwanjani uweze kujionea mwenyewe. Mambo ni mareshi kweli kweli huku. Acha kukaa nyumbani wewe, acha kuangalia kwenye TV na kusikiliza kwenye radio, kwa sababu kuna vitu vitakupita kama ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa. Kwa hivyo hebu fanya basi kama unajiongea mitaa hapa ili uweze kuingia na kuona ama kushuhudia mtanange huu hapa unavyozidi kuendelea hapa uwanja wa Taifa kama unavyoweza kuona huko. So stay tuned there, usitoke usiondoke, kikubwa tu subscribe channel yetu.